Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi kiko salama na tumefika salama Arusha. Kwa hiyo mchezo wetu tunauandaa ni mchezo mgumu. Unajua ligi ilisimama na tunaendelea wote katika awamu hii baada ya kutoka mapumziko yaliyolazimishwa kutokana na mashindano. Nimeandaa vizuri kikosi changu nikimwelezea mpinzani wangu kwamba ni timu ambayo nzuri, timu ngumu, timu ambayo ina uwezo na Coast ni timu nzuri, ni timu bora. Kwa hiyo kikubwa sana tutakwenda kudhihirisha ubora wetu katika uwanja. Kwa hiyo kitu kikubwa kupambana. Na sisi tumetumwa na wana Coast ambao wanategemea tupate matokeo mazuri, na sisi pamoja na wachezaji tumejiandaa vizuri. Tunalijua hilo kwamba tuna deni kwa wapenzi wetu wagosi wa kaya, ili tuweze kufanikisha lile ambalo wanalihitaji, ingawa tunajua kabisa mazingira ya mechi ni mchezo ambao utakuwa mgumu, ambao pande zote tumejiandaa vizuri na kuwaheshimu wapinzani wetu. Kwa hiyo twende tu uwanjani tukitaraji kwamba sisi tutakuwa tunafanya matokeo ambayo yawe upande wetu ili tuweze kutekeleza kile ambacho tumetumwa kukifanya. Hali za wachezaji nzuri na hatuna majeruhi kwa wachezaji ambao tumekuja nao. Majeruhi ni wa muda mrefu kama wakina captain wetu Galala ambaye alishafanyiwa operation, yupo kwenye kuuguza majeraha yake, lakini waliobaki ambao tumesafiri nao hakuna hata mmoja ambaye ana majeruhi anaweza kukosa mchezo wa kesho. Mimi niseme angalau kidogo naweza kaipongeza safu ya ulinzi, lakini tunakosa mwendelezo wa kuweza kupata matokeo kwa kila mechi na idadi ya magoli ambayo tunafunga, kwa sababu kama tukifunga tatu mpinzani akafunga moja tutakuwa bado tuna magoli mengi, lakini tukifunga moja mpinzani akifunga moja bado tutakuwa tunapiga mark time. Kweli tuna goli moja tunalodaiwa kwamba kwa kutoa yale tuliyoshinda tumefunga 16, tumefunga 17. Bado kama mwalimu naendelea kufanyia kazi mapungufu hayo na mabadiliko yataanza kuonekana kwenye mechi ya kesho, na wachezaji wameniahidi kwamba watapambana kufa na kupona kuhakikisha kuiondoa hii hali. Kwa kweli Coast tuko katika nafasi ambayo haistahili kuwepo. Tuko katika position za chini ambazo sisi tunataka tujitahidi tupambane kuweza kutoka katika hii hatua tusogee juu kidogo. Mpira hautengenezi sana na historia, hiyo ni kumbukumbu tuseme, kwa sababu kitu kikubwa mpira unaangalia lini unacheza na dakika 90 ndio maamuzi wa matokeo. Kwa hiyo kama tumekuwa wanyonge, lakini sisi hatuwezi kuwa kila siku tukawa watu wa kuweza kupoteza mechi mbele ya wapinzani wetu. Kwa hiyo ninachoahidi ni kwamba wachezaji wako tayari kupambana katika mchezo wa kesho. Wapenzi wetu au wapinzani wetu tunasema kwa sababu ni timu ambayo imejiandaa, kwa hiyo tukutane uwanjani ndio kitu kikubwa.
Kocha, asante.
Kubwa washabiki tunaomba wajitokeze kwa wingi katika mchezo wa kesho, sababu wao ndio watatupa nguvu na motivation katika uwanja kuweza kucheza vizuri na kutupa hamasa tukaendelea mpaka tukapata matokeo katika mchezo wa kesho.